CCM oye! Luchili safi! Asante sana, naomba mkae chini wana Luchili. Safi kabisa. Tujipige mahudhurio yako safi kabisa. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge wa jimbo la Namtumbo, naomba utambue uwepo wa wajumbe wa halmashauri kuu kata ya Lwegu wote. CCM oye! Lwegu safi! Mmetulia.
Kesho mtakuwa wageni ndani ya bunge. Nimelichukua. Na kweli mheshimiwa mbunge aliipiga, haikuchukua muda, ziliingia milioni 50. Tulifanya ukarabati wa zahanati ya kisasa Kilangalanga ya kutokea. Naitembelea mje muone pale, mnaweza kufanya utalii wa ndani kwenye ile zahanati. Nilisimamia mimi mwenyewe manunuzi mpaka mzabuni, sikuacha kamati, mguu kwa mguu. Tulifikia level kubwa, tumeweka tiles, sasa hivi tunatengeneza shelf ya dawa tu, na wiki mheshimiwa mbunge uje kutumalizia. Lakini mheshimiwa mbunge hakuishia hapo, akasema na kutafutia vifaa vya kisasa kwenye zahanati yako vyenye thamani ya shilingi milioni 25. Ninapoongea ameshaleta vifaa vya shilingi milioni 17, vimebaki vifaa vya milioni 8. Na hivyo viko njiani kwa mujibu wa mheshimiwa mbunge, atatukabidhi kama ulivyoona alikabidhi Usewa, Ligela, Mwangazi, maeneo mbalimbali. Hiyo ndio kazi ya mheshimiwa mbunge, piga makofi kwake. Lakini sio kazi ya mbunge, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, maana sisi wauza duka wake, mimi na mheshimiwa mbunge. Nikimsumbua sana mbunge kwa sababu ni mwakilishi wa kata ya Luchili. Wiki hii kwenye mfuko wa jimbo mimi ni mjumbe wake kwa mara ya kwanza nimeingia. Kikao cha kwanza tumeketi Luchili pale pale Kilangalanga, wanaadha shuleni, wanaadha ya vyoo, matundu 8 yameharibika, 8 mengine hajaisha. Mheshimiwa mbunge akaniambia, wewe ni mjumbe umeingia, lakini vipaumbele vikubwa sana shule zinafunguliwa sasa hivi, unasemaje? Sikuficha, nikamwambia Kilangalanga wana shida ya vyoo. Shilingi milioni 2 zimetengwa kwenye mfuko wake kwa ajili ya umalizaji matundu 16 pale shule ya msingi Kilangalanga. Piga makofi kwake. Hiyo inakwenda kumaliza kila kitu pale kwenye vyoo. Milioni 2 ni nyingi. Na nimeahidi mheshimiwa mbunge nitazisimamia mimi mwenyewe, nimwambie mkuu wa shule zikiingia tu niambie, ukigusa tunafungana. Manunuzi yake naenda mimi mwenyewe na kamati na wewe mkuu wa shule, kama tulivyofanya zahanati. Lakini pia tutapita kuzitembelea zile fedha zote za mfuko wa jimbo, kiongozi mwenyewe mwenyekiti, mkiwa na mimi mwenyewe. Hiyo kwa Kilangalanga. Tuje Misufini 2023 chini ya mheshimiwa mbunge, shule ya msingi Misufini nikiangalia kama hii mandhari yake, walikuwa na adha sana wanafunzi wale. Madarasa yamejengwa akiwa nje, mbunge akiwa nje wakati huo hajafanya ukarabati. Alipoingia kufanya ziara Misufini akaona hali sio nzuri, akaingizia fedha shilingi milioni 3. Wamefanya marekebisho darasa moja na ofisi, imebaki darasa moja, tumekubaliana na mbunge, Mungu akimpendeza atafanya jambo umaliziaji. Hiyo Misufini. Lakini hakuishia hapo, tumefika na Manguli 20. Taarifa ambayo wakati ule yule afisa aliniambia zimeingia, maana haya ni mahusiano wakati huo na sisi tumeingia madiwani wapi, lakini aliniambia ziliingia fedha kutoka ofisi ya mbunge shilingi milioni 1,700,000 na Manguli. Juzi tumetenga shilingi 700,000 kwa ajili ya kumalizia bati 17 nyumba ya mganga mkuu na Manguli, na ile daktari aweze kuingia kwenye nyumba yake. Wiki hii zitaingia fedha na Manguli kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba ya mganga. Tufike Chengena. Chengena tumeingia ile jengo, wengi mnafahamu. Mheshimiwa mbunge afanya kazi kubwa sana. Uwezo wa halmashauri mimi naufahamu, ina vijiji vingi, makusanyo yake ni sio sana. Mheshimiwa mbunge mama ya kwanza alipeleka shilingi milioni 5 Chengena, halmashauri kapeleka milioni 4 zikawa 10. Lakini pia mheshimiwa mbunge wakati anakwenda Dodoma aliingiza fedha shilingi milioni 6 Chengena, na sasa hivi ninavyozungumza mafundi wako pale, simenti zipo, na nimetoka tu juzi mwambie mtendaji wangu wa kata na wa kijiji, malizia ili tuone wapi amebaki, wapi amepungua, tumpe mheshimiwa mbunge.
Lakini niliagiza hesabu zote za mheshimiwa mbunge zipigwe, fedha zake zote na fedha za halmashauri, hata kama kuna wazabuni zote, kabla ya kuingiza fedha nyingine. Ndio kazi mheshimiwa mbunge anayefanya mtendaji, na atakuletea fedha zako zote ambazo umeziingiza. Kila akienda Dodoma lazima aache fedha kata ya Luchili. Hajawahi kwenda Dodoma bila kuacha kitu. Na ndio maana kila mtumishi aliyepo Luchili yupo kazini, yuko busy na swala la maendeleo. Alifika yeye mwenyewe. Thamani ya mradi wangu wa maji mheshimiwa mbunge alikuja kutangaza pale shilingi milioni 268. Visima vimechimbwa. Kwa bahati mbaya visima vile kimoja uwezo wake maji ni mchache. Hivyo tunaongeza uwezo wa kina eneo lingine la chanzo. Tumepata kati ya Ng'apa na Luchili, wataalamu walishafika, wameshachukua maji, yameshaenda maabara mkoani, yamepimwa, wamechukua mengine yameenda Dodoma. Sasa hivi ninavyoongea tupo kwenye listi ya kutangazwa na mzabuni atakayefika kata ya Luchili. Meneja aliniambia muda wote, Mungu akipenda, mzabuni akipatikana atakuja kumtangaza mheshimiwa mbunge na meneja pale kwenye kata ya Luchili. Niwaombe wananchi wangu wa kata ya Luchili, endeleeni kuniamini na kumwamini mheshimiwa mbunge, lakini endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, maana amani hii na hayo tunayaona kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, hakuna mwingine anayeweza. Lakini chini ya mwenyekiti Lihui, wakati sisi tupo katibu, haya yote akiwa katibu, Mheshimiwa Lihui alikuwa anakuja yeye mwenyewe, sio kuagiza, mguu kwa mguu. Na wakati ule kuna fedha fulani pale Chengena ilikuja kwa ajili ya kumlipa fundi, bila shaka wa ile fundi wa ring beam, walikuwa wanasumbua sumbua. Mheshimiwa Lihui wakati tupo katibu na mimi mguu kwa mguu, ile fedha waliingiza. Hakuna fedha ambayo mbunge aliacha halmashauri kwenye mfuko wake alafu ikayumba, ilikuwa inakwenda moja kwa moja. Lakini Mheshimiwa
Kuimarika. Kwa hiyo amini kwamba miradi mingi. Namshukuru sana diwani wa Luchili, na ni kweli nimemvuta aje kwenye kamati yetu ya fedha za jimbo, ni mjumbe mwenzangu. Wako madiwani wawili wa kike na wa kiume na watatu mwenyekiti wa halmashauri, ndio wajumbe, lakini tuna watendaji wawili wa kata mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru sana kwanza kwa mchango wake na busara zake. Lakini na mtu wa Luegu yalifanyika Luchili, haya ndiyo yalifanyika watu wa Luegu, yalifanyika Luegu. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunatakiwa tunapokwenda sasa hivi, twendeni tukayaeleze haya, tuwakumbushe wananchi wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali yetu huundwa kuanzia ya serikali yetu huanzia kwenye kitongoji, inafuata kwenye kijiji, inakuja ya kata na inakuja ya halmashauri, ndio ya kata na serikali kuu. Lakini nia na madhumuni ya chama chochote wote tunajua ni kuunda serikali na kukamata dola na kuliendesha dola. Lakini dola linaundwa kuanzia kwenye kitongoji.